Bana, kuna story ambayo inasambaa katika mtandao wa kijamii na hii inahusu michezo. Sasa kama umewahi kupita katika kurasa ya Jemedari Saidi siku ya jana, aliweza kuposti picha fulani hivi ambayo ina maudhui fulani, sio nzuri sana by the way, ila nitaweza kukuwekea hapa uweze kuiona. Lakini pia aliambatanisha maneno marefu sana ambayo kwa watu wa kawaida waliguess hiki kitu ambacho anakifanya hapa Jemedari Saidi kama mchambuzi kilikuwa kinamlenga Haji Sunday Manara kutokana na bifu ambayo wako nayo ya siku nyingi kuhusiana na mpira, na hiki ambacho kinawagombanisha ni mpira by the way. Sasa baada ya siku ya jana Jemedari Saidi ku address kile kitu ambacho kinaendelea kati yake na Haji Manara, na akazungumzia kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vipo nyuma kuhusiana na waasisi wake, kwa maana ya mzee wake, kuna vitu anavifahamu, na kama Manara ataendelea kumvunjia adabu ama heshima Jemedari, basi Jemedari atakuja kuvitoa public yote ambayo yanamhusu mzee wake vya siri, na akazidi kusisitiza kwamba watu wa Temeke wanajua kila kitu kuhusiana na hivyo vitu. Sasa hili swala limeonekana kumgusa Haji Sunday Manara ambaye yeye leo kupitia kurasa yake ya Instagram ameweza kushare posti ya Jemedari Saidi, lakini pia na maneno ambayo ni nukuu ya katika yale maneno ambayo ameshawahi kuyaongea Jemedari Saidi kuhusiana na mchezaji Aziz Ki. Kama utakuwa unakumbuka, wakati Yanga ikifanya mchakato wa kumsajili Aziz Ki, kulikuwa kuna picha ambazo zilikuwa zikienea katika mtandao wa kijamii zikimuonesha Hersi Saidi wakati bado alikuwa ni kama mwekezaji I think, akiwakilisha GSM. Aliweza kuwa anapiga picha na Aziz Ki, na story ambazo zilikuwa zinaenea ni kwamba Hersi Saidi anahitaji kumsajili Aziz Ki kama mchezaji wa Yanga. Sasa kwa kuna mambo mengi, wengine wakasema hizo ni picha, Yanga ina uwezo wa kumsajili Aziz Ki kutokana na ubora na quality ambayo alikuwa ameionyesha wakati huo katika mashindano ya Afrika. Kama utakumbuka, Aziz Ki alishawahi kuitupia Simba hapa Dar, lakini pia hata kule. Kwa hiyo ile quality ya mchezaji ambayo alikuwa nayo ikaleta mambo mengi. Sasa hapa Haji Sunday Manara ameweza kuweka hii nukuu na ilikuwa inasema kwamba Yanga haina ubavu wa kumsajili Aziz Ki. Kinachoendelea ni uongo na ushamba na mambo ya kampeni za uchaguzi. Aziz Ki ni mchezaji hatari na professional level ya Ulaya, wataishia kupiga naye picha tu. Jemedari Saidi. Sasa hii ilikuwa ni kauli ya Jemedari Saidi kuhusiana na tetesi hizo ambazo zilikuwa zikimuonesha Hersi Saidi akiwa pamoja na Aziz Ki. Lakini pia kulikuwa kuna picha nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha Hersi Saidi akiwa na Aziz Ki pamoja na mama yake wakiwa katika hotel na vitu kama hivyo. Zikawa watu wakasema kwamba ni story. Sasa Manara ametumia neno hili ama nukuu hii kumkandamiza na kumtumbulia kunguni Jemedari kwamba kwa kile ambacho alikuwa akikiongea hakina ukweli. Mbona sasa hivi Aziz Ki yupo katika klabu ya Yanga na hiki ambacho nakiongea hakina ukweli gani? Au sio bana? Sasa katika caption ameweza kuaddress kila kitu kuhusiana na hilo. Hapa amemzungumzia Feisal Salum kuhusiana na sakata lake na akamuhusisha Feisal kuwa na ukaribu mkubwa na Jemedari, na amemzungumzia Jemedari Saidi kama ni mtu ambaye pia anazidi kumrubuni Feisal Salum asibaki katika klabu ya Yanga. Sasa ngoja nikusomee caption ambayo ameiandika Haji Manara, alafu baadaye utakuja kugundua nini hapa ambacho Haji Manara alikuwa anahitaji kukiaddress. Haji ameanza kwa kuandika imagine, akamtaja Feisal na ujanja wote unaingizwa mkenge na hii nguchiro. Serious Fei wa kutafuta uadui kinguvu na Yanga. Unalazimishwa kila tunapokaribia mechi yoyote kubwa uanzishe drama zako. Lipi baya Yanga walikufanyia dogo? Hivyo unadhani wewe na huyo lenye njaa mtatutoa njiani kwa hii game ya Jumapili? Utabadili mameneja na wanasheria wa dunia nzima, ila hii kesi hutoboi hata kwa mizinga ya Nabii Musa. Yanga Sports Club itashinda Jumapili inshallah. Mwenzio anataka kesi iendelee ili uendelee kumwachia gari yako atanulie kwa wapiga wenzake Ntilimbu huko. Rafiki zake wanatuambia gari yenyewe kageuzia gesti, analala humo humo na nguo zake za jerojero kaziweka kwenye rambo siti ya nyuma. Imagine hiyo gari itakavyokuwa inanuka dawa za zinaa na kaswende pori. Anakujaza huyo bata asiye na mbele wala nyuma na anayelipwa 10,000 kila akiingia studio, ili hali wewe una maisha yako tena bado mdogo kabisa. Okay, kuchagua ni kupanga, na Yanga ni kubwa mno na hata itetereki na hizo ngonjera zenu. Njoo Jumapili uje kushuhudia tukimkanda mtu. NB when Bugatti speak, chambuzi koko na omba omba should remain silent.
Gasta Diallo. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara katika posti hiyo ambayo ameambatanisha na kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Hapa anazidi kumtumbulia kunguni Jemedari Saidi kutokana na mambo ambayo yeye anahisi anayafanya. Hapa anazungumzia namna ambavyo anatumia gari la Feisal, lakini pia hapa anazungumzia namna ambavyo Jemedari Saidi anaikandia Yanga kile inapofikia katika game kubwa kama hizi. Kama utakuwa unafahamu, Jumapili tarehe 16 kuna dabi kati ya klabu ya Simba dhidi ya Yanga. Sasa kuelekea dabi hiyo kunaibuka vitu kama hivi. Na nikukumbushe tu, Haji Manara na Jemedari Saidi hawajawahi kuwa na kitu kidogo. Hawa watu wanagombana kila kukicha, wanaachiana space tu ya kupumua na baadaye utakuja kushuhudia. Kila post ambayo kama utakuwa umefuatilia ya Haji Manara utakuja kugundua kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao. Lakini pia kila post ambayo Jemedari Saidi huwa anapita nayo, basi ukitafakari vizuri utakuja kugundua kuna kitu ambacho huwa ana kiaddress kuhusiana na Haji Sunday Manara. Sasa hii imekuja kuwa shida sana, na hata hapa katika comments ukija kuangalia kuna watu wamekuja kusema kwa kile ambacho wanakiona. Huyu anaitwa Nexus Brain anasema the one and only Bugatti, akika emoji ya kucheka. Mwingine akaja kusema ni Bugatti, akika emoji ya fire. Okay, mwingine anaitwa Manamba ZTZ akasema anyway, ni comment ya mtu ambayo kidogo sio nzuri sana kuisoma. Sasa nimesema ni kudondoshe hii uweze kuijua kutokana na bifu zito ambalo wako nalo Jemedari Saidi pamoja na Haji Sunday Manara El Bugatti juu ya mpira, lakini pia hapa amemzungumzia Feisal Salum. Sasa nini mtizamo wako wewe kama shabiki, mtu ambaye unafuatilia soka kuhusiana na bifu ambalo wako nalo wawili hawa, watu wenye brand kubwa, lakini pia watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi? Ukiangalia hata katika kurasa zao za Instagram utakuja kugundua na followers wengi. Haji Manara mpaka sasa hivi ana zaidi ya followers milioni 4.7. Sasa unaweza kuona wakiongea kitu basi kinakuwa kitu kweli kweli. Weka mtizamo wako kwenye comment section, lakini pia tu ni kusihi kusubscribe kama hujafanya hivyo na kujipa nafasi ya kuendelea kuwa nasi Mwendokasi TV. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm signing out mpaka next time.